Bana, mambo vipi? Mimi naitwa Lucky na hii hapa ni East Africa Digital, na leo kwa ninaweza nikasema ni siku adhimu kabisa kupata nafasi hii kupiga story na brother kabisa ambaye ameifanya industry hii kwa namna moja ama nyingine kwa nafasi yake kuisogeza hapa ambapo imefika. Bwana Matonya, kwa hilo heshima yako.
Nashukuru sana bro, shukrani sana.
Ehe. Ya, moja kwa moja ningependa kukuuliza watu wengi wanasema jina lako la Matonya libaki kubwa kuliko mafanikio yako ya sasa. Wewe unaona ni tatizo ni muziki kubadilika au wewe kushindwa kwenda na wakati?
Wamesema jina lime
Yaani jina lako limebaki kuwa kubwa tofauti na mafanikio. Unahisi unaona tatizo ni muziki kubadilika au wewe kushindwa kwenda na wakati?
Mimi naona kama yote ni mafanikio.
Okay.
Kama nimefanikiwa, jina limekuwa kubwa, jina ndio utajiri wangu, kwa sababu jina linanifanya kuna vitu vingi vinakuwa vyepesi kwangu. Kwa hiyo wanachoongelea labda mafanikio ni akaunti yangu sasa au vitu ambavyo navyo.
Inawezekana.
Mimi sasa sio mtu wa kuvinadi, ndio shida. Kwa hiyo wanaona jina kubwa, lakini hawanioni kwenye mayachi, hawanioni kwenye manini. Labda hiyo kidogo ndio changamoto.
Sawa.
Lakini itabaki kwa hivyo.
Okay.
Mimi sio mtu wa ku
Na umeridhika lakini kwa nafasi uliopo na mafanikio ambayo uko nayo kwa wewe mwenyewe ambao hutaki kuyataja.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Okay.
Nashukuru Mungu sana kwa kile ambacho amenibariki. Hiki ndio cha kwangu, huyu ndio Matonya.
Okay.
Au sio?
Yeah. Na kama ungepewa nafasi ya kurudi kwenye kilele cha wimbo wa Vaileti, ni kosa gani moja la kimkakati usingerudia tena kwenye maisha yako ya muziki?
Kosa la kimkakati nafikiri kujali sana muda, kitu kama hicho.
Okay.
Yes.
Na kwa kipindi kile ulikuwa unajali muda.
Nafikiri kwa sababu ya udogo nilikuwa si ujali sana muda. Unajua umri nao, umeelewa, tuna kwenye foolish age, unajua kesho ipo, kesho ipo, kesho ipo.
Okay. Okay.
Labda ningezingatia sana muda, ningekuwa sitaki kupoteza muda, ningekuwa maskani hapana, ningekuwa nafanya. Lakini sasa umri nao pia unakusababisha hivyo, umeelewa, umri, marafiki, vitu kama hivyo.
Okay.
Nafikiri ningevizingatia zaidi.
Okay. Unahisi labda na kukosa watu sahihi pia imechangia kwa kipindi kile?
Hapana. Nafikiri pia nayo kidogo itaingia upo, lakini nilikuwa na watu sahihi, lakini umri kama nilivyokuambia, tumeshika nafasi za ustaa tukiwa wadogo, alafu tukiwa tunajiendesha wenyewe.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kukosa watu sahihi nafikiri ni moja ya vitu ambavyo vinachangia kidogo, lakini sio sana, sababu mimi nilianza kufanya kazi nikiwa na watu sahihi, alafu baadaye ndio wakanipa nafasi kwamba sasa unaweza kujiendesha mwenyewe. Labda wakati wamenipa nafasi ilikuwa bado siwezi kujiendesha, wakanipa huo mzigo mwenyewe.
Yeah. Okay.
Yes.
Yeah. Na baada ya kupitia changamoto hivi karibuni za hapa na pale, unahisi labda katika career yako ya muziki kuna vitu vimepungua umevipoteza, na sasa hivi kuna namna moja ama nyingine unatumia effort kuvirudisha?
Ni kweli changamoto zinapotokea viko ambavyo vinaharibika na vipo ambavyo vinatokea. Kwa hiyo najitahidi sana vingine kuvirudisha, vingine kuviacha vipite kama changamoto, kama funzo.
Okay.
Lakini sina kubwa sana ambalo mimi naona kile kilichopangwa kimepangwa na lazima kitokee.
Okay. Labda kwa faida ya mashabiki zako, ni kipi ambacho labda sasa hivi unapambana nacho kukirudisha katika maisha yako ya kawaida?
Sasa hivi labda nilichomiss sasa hivi au ninachopambana nacho ni kufanya muziki kwa juhudi, kwa sababu watu wanahitaji muziki na mimi kiukweli nimekuwa busy sana hapa kule, kwa hiyo siwapi kile ambacho wanastahili kuwapa, na ndio kitu ambacho wamenikabidhi kama bwana, hii ndio dhamana yako.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hicho kinanitesa. Kwa hiyo nahakikisha kwa kadri ya uwezo wa Mungu nitakifanikisha, na tumeshaanza kazi, kwa hiyo wategemee mambo mazuri na makubwa.
Okay. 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 Issue ambayo imetokea ni issue ambayo imetokea kwa mara ya kwanza katika maisha yako, na sometimes waga zinatengeneza trauma. Sijajua kwa Kiswahili inahitaji, lakini kuna kitu kinaitwa trauma. Unapitia hiyo hali labda kwa namna moja mengine inakutesa katika maisha yako ya kawaida, yani kwamba ukikaa kuna vitu unavikumbuka, labda mwingine inawezekana sio anapata usingizi, mwingine, kila mmoja anaweza kawa anapitia hizo changamoto kwa namna yake.
Kuna hali yoyote ambayo sasa hivi unaipitia labda inakusumbua kiafya au katika maisha yako ya kawaida?
Sina usahihi sana, lakini hilo sina jibu nalo sahihi pia.
Okay. Sawa, tuje katika nyimbo yako ya Mapito.
Ndio.
Ehe, umeimba ngoma ambayo inaishi mpaka sasa hivi na juzi kati hapa hatukukuona katika Faraja ya Tasnia, lakini moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa inalia pia.
Ndio.
Baada ya kushuhudia vifo vya watu mbalimbali katika maisha yako, kuna jambo gani ambalo limebadilika kwenye mtazamo wako kuhusiana na maisha na mahusiano ya karibu?
Ni kujifunza tu, leo nipo, kesho hatupo. Naona kama wenzetu waliotangulia tulikuwa nao kwenye maisha yetu ya kila siku, lakini leo hatupo nao. Kwa hiyo maisha ni mafunzo.
Ndio.
Kwa hiyo kila linalotokea ni fundisho. Umeelewa, liwe zuri au baya, lakini ni fundisho, inabidi tujifunze. Kwa hiyo ndio napokea design hiyo, napokea mafunzo mengi na mimi niko tayari kujifunza kwenye hayo.
Okay. Okay, sawa. Ni ukosoaji gani ambalo uliwahi kukuumiza lakini baadaye ukaona ulikuwa ni ukosoaji ambao ulikuwa sahihi katika maisha yako ya muziki na inawezekana maisha yako ya kawaida?
Kuna vingi lakini sikumbuki sana, lakini kuna vingi.
Vichache tu, vichache. Inaweza ikawa pia ni elimu kwa mwingine ambaye anakuangalia au kwa kijana ambaye anahitaji kuwa kama Matonya.
Kuna vitu mtandaoni nafikiri pia sometimes vinakwaza mtu, unaamua kumblock au kufanya nini, lakini kumbe sikupaswa nifanye hivyo. Nilikuwa nafanya lakini sikupaswa kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna kosoaji nyingine za sio nzuri, nyingine za kikejeli, nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo najaribu kuangalia ambayo sasa muda mwingine mimi pia sitaki kuvutana vutana na watu na kuwa napishana nazo na achana nazo, lakini sasa hivi napokea zote, ni nyingi, ni nyingi sana, lakini nazipokea zote, naangalia njia sahihi nipite, napita nazo.
Okay. Utamfundisha pia mimi kwa sababu nasema utawafundisha kwa sababu wewe unaweza ukawa unachukua nafasi pia ya malegend kwa sababu mimi nasikiliza mziki wako niko mdogo sana. Kuna mijadala ambayo ilikuwa ikizuka before hii ya issue ambayo imetokea hapa, Matonya akafanya hivi, kaenda labda bar au club, anaweza kaacha bills kama hivi, lakini Matonya umekuwa mtu always comment, nikiona comment ya Matonya either moja ya kucheka au comment positive. Hii inatokana na nini?
Mimi kitu ambacho hakijui, mimi ndo naacha bili, mimi ndo nalipa pesa nyingi, muda mwingine nasahau kuchukua change.
Okay.
Lakini muda mwingine pia bahati mbaya au nzuri, naweza kuwa mimi au rafiki yangu kuteleza kupo, lakini watu wanavyoichukulia wanaichukulia tofauti.
Okay.
Lakini mimi sio mambo yangu ba bills ni nini, sio mambo yangu. Mara nyingi unasikia watu wakifanya kosa kubwa, mabills makubwa, wanakuwa polisi, wanakuwa, lakini mimi hujawahi kusikia. Mimi unasikia tu story story, na mimi ndio maana huwa nacheka, umeelewa? Lakini mimi kwanza sio mtu wa baa kwanza.
Okay.
Labda mimi nikiingia nakuwa na vurugu nyingi, umeelewa?
Okay.
Matumizi mengi, washikaji zangu wengi, na anaonekana Matonya peke yake, lakini mimi mtu wa nyumbani sana.
Okay.
Watu kitu ambacho wakijui, mimi sio mkaaji wa baa. Mimi sipendi kwanza baa. Mimi mtu wa nyumbani sana.
Okay.
Ukinikuta ujue ni dharura, vikao au nini basi, lakini mimi sio mtu. Mimi hata club bro, nikikwambia club nimeenda lini mara mwisho utashangaa. Mimi na miaka karibia 6 7
Hujaenda club.
kwenda kupiga sherehe sijawahi. Mimi ukinikuta ujue niko kazini, nikimaliza kazi nimeondoka. Lakini nitoe mguu nasema naenda zangu club au naenda bar, haijawahi bro. Kwa hiyo hicho ndo kitu hawakijui kwangu.
Kwa nini imekuwa ni issue ya kujirudia rudia? Unahisi labda kuna vitu ambavyo watu wanatengeneza kwa kuharibu jina la Matonya?
Of course, of course. Of course kama wametengeneza, mimi niko jela China mzee, nimeshikwa na madawa ya kulevya, utashangaa hii. Na sijawahi kufika hata China. Kwa hiyo ukitaka kujua dunia inakuwa ngumu ni hivyo.
Okay.
Wewe fikiria tu, mimi sijawahi kukanyaga China.
Yeah, naikumbuka hiyo.
Lakini watu wote na dunia nzima najua mimi nimeshikwa na madawa China. Sasa wewe fikiri mtandao utakutana na mtandao. Mimi naishi maisha yangu. Cha msingi tu niwe na heshima. Sitaki kumkwaza yote, lakini mtu yoyote pia siwezi kumkaribisha kwenye maisha yangu.
Okay.
Lakini discipline kitu muhimu sana.
Okay.
Lakini wanaotaka kuongea waongee.
Na kupitia hizo changamoto, maneno mitandaoni, lakini tukiunganisha na haya matukio yametokea juzi juzi, yamemtengeneza Matonya aina gani?
Oh, wamemtengeneza Matonya mwingine makini zaidi.
Kila siku dunia unavyozidi kuishi inakuwa kama shule. Kwa hiyo mimi nakuwa kama niko shule mpaka nikistaafu kazi nafikiri ndio nitakuwa lakini sasa hivi bado niko mwanamume, mimi lazima nihangaike. Wajua kwenye mihangaiko tunapata ajali, ndege zinaanguka, majali, umeelewa? Kwa hiyo hii ni moja ya ajali ambayo imenifika. Kwa hiyo sikatai, nimeipokea, lakini ilikuwa sio sahihi kwangu. Vitendo ambavyo wamenifanyia, wameniwekelea, nimeshaviongea na Mungu amesema tusamehe. Na bahati mbaya Mungu ukimwambia nimesamehe, Mungu analichukua kwamba huyu mja wangu ameshindwa kurudisha chochote, amesamehe. Huyu Mungu analichukua, anaona yeye atashughulika nalo mwenyewe. Unajua ukisema umesamehe jambo zito, si kwamba umesamehe tu, lakini Mwenyezi Mungu lile analichukua. Anasema huyu amesamehe, hana uwezo wa kulirudisha au kulipiza, hana uwezo huo.
Acha nidili nalo.
Sasa huyu kasamehe. Kwa sasa Mungu mwenyewe anajua namna
atakavyodili nao. Okay, sawa. Swali la mwisho, kuna chochote ambacho labda ungetamani Watanzania wajue kuhusiana na wewe? Labda unatamani uulizwe hilo swali ila hujawahi kuulizwa popote. Ni kitu gani?
Maswali yako nayo mazuri, technical sana. Sijui. Sijui. Hapo umeniweza hapo.
Bwana, nashukuru sana kwa time yako legend.
Shukrani sana. Wewe lakini noma sana. Unafanya vitu umeniuliza kitu ambacho mwenyewe na.